As a minister for public service, it can't be ati ili Mkenya apate kazi aweze kuajiriwa lazima awe anajua mtu mkubwa katika serikali, lazima mheshimiwa ama mbunge aende kuongea na mtu fulani. We are going to implement digitization in matters recruitment to ensure there is minimal human interaction as far as recruitment in public entities is concerned. We have technologies available which can make this possible and which also can ensure the face of Kenya and the constitutional requirement in terms of the gender rule and other people living with disabilities are considered as far as our constitution says. Kwa hivyo mimi kama waziri wa public service ambaye anahusika na maneno ya recruitment katika taifa letu la Kenya, tutahakikisha iko policy ambayo iko sawasawa ya kuhakikisha teknolojia inatumika na minimal human interaction tunahakikisha itafanyika ili Wakenya waache kutafuta wabunge, waache kutafuta wale wengine ili watoto wao ati wapate kazi katika serikali. Hiyo ni jambo ambalo tunataka ikiwe ni jambo haifanyiki katika nchi yetu ya Kenya. Merit, meritocracy to be the basis of recruitment and employment in the Republic of Kenya.